Karibu ndugu mtazamaji wa BNH Veo katika chaneli yako pendwa kabisa, ambapo siku ya leo tunakuletea elimu ambayo inahusu mambo ya kuzingatia katika kuamua jinsia. Yaani yale mambo ambayo unatakiwa uyafanye ili uzae mtoto unayemtaka. Labda unataka kupata mtoto wa kiume au wa kike, basi haya mambo ukiyafata utaweza kupata mtoto wa jinsia unayoitaka. Lazima mwanamke ajue mzunguko wake siku ya kwanza hadi 28. Lazima mzunguko wako uwe na mpangilio sahihi. Unaweza ukachagua mzunguko wako kwa miezi 4 mfululizo. pH ya uke lazima iwe kiwango sahihi, 4 mpaka 5.5. pH inayotakiwa iwe ushirikiano kati ya mwanamke na mwanaume wakati wa tendo. Jinsi ya kupata mtoto wa kiume. Ili uweze kupata mtoto wa kiume kisayansi, unashauriwa kushiriki tendo la ndoa siku ambayo yai litakuwa limetoka kama mzunguko wako uko sahihi ni siku ya 14. Njia nyingine ya kujua yai limetoka, baba anaingiza vidole viwili ukeni wakati wa asubuhi, na ukikuta ute ute ujue yai limetoka. Kwa hiyo jioni mnashiriki tendo la ndoa kwa ajili ya kupata mtoto wa kiume. Kwa nini ushiriki tendo la ndoa wakati yai limetoka ili kupata mtoto wa kiume? Kisayansi, chromosome Y ambayo inahusika katika kutunga mimba ya mtoto wa kiume ina spidi kubwa sana, ni nyepesi na haiwezi kuishi muda mrefu. Kwa hiyo ukishiriki tendo la ndoa wakati yai limetoka, maana yake unaongeza nafasi ya kupata mtoto wa kiume. Jinsi ya kupata mtoto wa kike. Ili ufanikiwe kupata mtoto wa kike, utatakiwa ushiriki tendo la ndoa siku 3 kabla ya yai kupevuka. Yai hapa ni baada ya kujua mzunguko. Kwa nini ushiriki tendo la ndoa siku 3 kabla? Hii ni kwa sababu chromosome X ambazo ndo zinaunda mtoto wa kike huwa zina sifa ya kuwa na maisha marefu na kutembea taratibu, hivyo yai likitolewa litakuta chromosome X ziko hai. Kupata wa kiume: kula nyama, ndizi, vyakula vya chumvi kama chipsi, ila usizidishe. Chumvi, karanga na vyakula vingine vya potassium na sodium. Chromosome Y zinahitaji pH ya alkane kuliko asidi, ndio maana wazee waliona hili. Kuna mengi kuhusu wazee wa zamani, ila nimeongelea haya ya mlo kwa maana yana mantiki kibiolojia. Mambo yanayoweza athiri kupata mtoto unayemtaka: kushindwa kuhesabu siku, mzunguko mbovu wa hedhi, kutokuwa na pH sahihi ukeni. Tumia Nature's Way Food Supplement virutubisho 100% au viini lishe kuhakikisha mzunguko wako wa hedhi hautofautiani tofautiani na majira yake vizuri. Kinachosababisha hii hitilafu katika mfumo mzima wa uzazi na homoni husika. Maswali haya matatu yanaulizwa na idadi kubwa sana ya wanawake wanaonyonyesha. Je, nikikutana na baba mtoto nitambemenda mtoto? Je, nikimshika mtoto baada ya tendo la ndoa mtoto atapata madhara? Je, nikikutana na mwanaume asiye baba wa mtoto nitambemenda mtoto? Mtoto aliyedhoofika mwili haongezeki uzito, amechelewa au hakui sawasawa kama watoto wengine wa umri wake, inamaanika kwamba mtoto huyo amebemendwa. Asili ya kubemenda. Imani hii imekuwepo miaka sana na inapatikana katika maeneo ya Tanzania. Watu wanaamini kwamba mama anapokutana kimwili, mbegu za kiume huingia kwenye damu na kusafiri mpaka kwenye maziwa. Mtoto akinyonya maziwa hayo anapata madhara, anakuwa amebemendwa. Ukweli ni kwamba dhana ya mtoto kubemendwa ni dhana potofu. Mbegu za kiume hazina uwezo wa kupenya kwenye mwili na kufika kwenye maziwa ya mtoto, hazina uwezo huo. Hivyo hata kama kumshika mtoto baada ya tendo la ndoa haina madhara yoyote kwa mtoto. Nini husababisha mtoto kudhoofika? Kuna sababu mbalimbali zinazosababisha mtoto kudhoofu afya yake. Watoto wengi wanaosema kwamba mama yake amebemendwa, ukimwangalia ni yule mtoto mwenye matatizo ya utapiamlo, mtindio wa ubongo au maradhi mengine yanayoathiri ukuaji, mfano matatizo ya moyo na kadhalika. Endapo wanandoa sio waaminifu au mama amekutana kimwili na mwanaume mwingine, anaweza kupata maambukizi. Maambukizi hayo yanaweza kumwathiri mtoto pia. Mtoto anaweza kupata maambukizi Ya HIV kupitia maziwa ya mama yake. Je, ni sawa kukutana kimwili? Dhana hii ya mtoto kubemendwa ni mojawapo ya mambo ambayo yamesababisha wanaume wengi kuchepuka na kuchepuka ambako kumeleta magonjwa katika familia. Hakuna madhara yoyote kukutana kimwili. Biblia inasema msinyimane, na mimi nawakumbusha msinyimane tafadhali, ila msichepuke pia. Asante ndugu mtazamaji wa BNH Veo kwa kuweza kuangalia video hii. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana, kitu ambacho nakuomba kwamba usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kupata notification kila tunapoposti video kutoka hapa BNH Veo. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Kobe Boy.